E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Of course ni time nyingine tena ambayo tunakuwa tunapeana habari na kupeana news ambazo zimekuwa zikihappen kinoma kupitia mitandao ya kijamii. Leo tunayo story ambayo inatoka kwa wananchi Young Africans mara baada ya jana ya kuweza kumkunguta Coastal Union bao 3-1 na kuhakikisha wanatinga hatua inayofuata kwenye kombe la shirikisho bana CRDB, ambapo mchezo huo ulifanyika katika uwanja wa KMC pale Dar es Salaam. Sasa Young Africans leo kupitia msemaji wake Ali Shabani Kamwe, of course ameweza kuongea na waandishi wa habari na kuzungumzia juu ya kikosi hicho, huku akisema kwamba wachezaji walishapewa bana, leo wamepewa likizo au wamepewa short time mapumziko, au sio bana. Sasa Pliva ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, of course ni Twitter, zena ameposti kupitia IG. Klabu imetoa mapumziko ya siku 6 kwa wachezaji wetu. Lengo ni kuwapa nafasi ya kujiandaa. Tumebakiwa na michezo migumu sana, kila mechi ngumu kwa sababu watu ndio wanaelekea kufunga biashara. Kuna wanaoshuka, kuna wanaotaka nafasi za juu, lakini kuna anapambania malengo yake. Sasa hii inakaa vipi? Kwa sababu ligi inaelekea bana ukingoni, so ukingoni sana, lakini ni ile nyakati za ambazo kila mtu anatengeneza malengo yake, kwa sababu kuna wale ambao wapo top 4, wanazigombania nafasi za juu kuanzia nafasi ya tatu, ya pili na nafasi ya kwanza, lakini kuna wengine wako chini kabisa wanaofia kabisa huenda wakaporomoka wakashuka ligi. Sasa cha kufanya huwa wanajitutumua wanapokutana na timu yoyote ile, jambo ambalo linapelekea mechi kuwa ngumu kwa aina yoyote ile, kwa sababu hakuna mtu ambaye anataka kwenda kushuka daraja. Sasa hapo ndio timu zinakuwa au ligi inakuwa ngumu zaidi, kwa sababu unakutana kila mtu ana mipango yake. Maoni yako ni yapi? Mtazamo wako ni upi? Simba na Yanga, nani ambaye anaonekana kwenda kuchukua ligi mwaka huu 2024 2025?